Msiba huu wa kaka Ombeni uliupokea kwa namna gani? Uliupokea wakati gani na ulikugusa vipi?
Nilipokea mchana, nilikuwa nimetoka kuamka. Kwa hiyo kwanza nilikuwa nishika simu yangu nikairusha. Mimi I'm very sensitive, lakini being sensitive, mimi Ombeni ni rafiki yangu, nimefanya naye kazi sana G5 huko Clouds kote, huko kampuni yao ambayo iko na Mustafa. Alinipigia kuhusu Mr. Right Show. So wanajua mimi ninapopenda hela. So nikataja hela nyingi, akaniambia bwana Diva unajua hivi nini. Nikamwambia subiri kwanza nitaongea na management. Management wakasema maudhui ya Mr. Right sana ni kama lovey dovey, kwa hiyo nilikuwa siruhusiwi kufanya. Kwa hiyo nikamjibu vizuri, tukacheka, imeisha. Sasa nilipopata ile habari, mtu wa kwanza kumpigia alikuwa Nelly. I was like, "Nelly, is this even real?" And he said, "Yeah, it's real." Alikuwa amechoka, nilikata simu, nililia ile siku kwa sababu I was in shock. Sasa mimi nimeonana na Ombeni last week, unajua. Na Ombeni alikuwa mpole. He was very kind yani. Hata jana mimi nilikuwa msibani usiku. Yeah. Leo pia tumekuja kuzika, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema.
Mara ya mwisho ni lini wewe kuongea naye?
Last week nimemuona, umeona? Tena nikajua mimi napenda kudeka. Ananiambia njaa inaniuma nini nini. Naambiwa tena aliumwa tu siku moja, sijui alienda, ni kweli eh? Yeah, sema aliumwa kaenda hospitali, kesho yake amefariki. Lakini wewe kutana naye 3 years ago aliniambia alikuwa anaumwa nini, tunaongea hivyo. Unajua it's hard to know Ombeni anaumwa, hayuko sawa, kwa sababu muda wote anatabasamu. Yes.
Nakushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Tabasamu la mwisho, pumziko la milele. Shujaa Ombeni Phiri.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza.